Amen. Ageni aitũ ikarai thĩ, Ngai wa muoyo amũrathime. Na rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ rĩ, si tulisema hata nyinyi ni wasuhuda, si ni wasuhuda wa hiyo kitu? Si tulisema mnikujie na kakitu hata nyinyi mbarikiwe. Sasa nataka tu 20, 50. Mko karibu sana, muniletee tu. Niletee tu. Bibi ya mchungaji hata yeye alikuwa msuhuda. Ni yeye alinipeleka hosi. Aliitwa akakuja. Hata alikuwa ameacha vitu zingine, lakini akuja aniletee kitu. Nileteeni kitu kidogo tu. Wasiro hata yeye alikuwa amestuka nikiwa kwa gari, nikihema hivi. Alikuwa amestuka huyu hata sijui ni nini. Mungu ambariki sana. Karibuni. Namba ya simu 07 24 240 910. 07 24 240 910. Si mkuja munipatie kitu. Ferista. Oh, umekuja. Kujeni. Hata simu nitaona ani akina nani. Si mkuje muweke kitu.
Naambia urudie namba. Urudie namba.
Namba ni 07 24 240 910. Na wageni wetu msiende. Amen. Huyu ni charity wetu. Mungu ambariki sana. Anasema msiende, ako na kitu yenu charity. Amen. Mungu ambariki sana. Kufurahia hiyo nini? Hiyo baraka yangu. Hata nyinyi 07 24 240 910. 07 24 240 910. Mungu ambariki sana. Hata nyinyi mkiwa na hiyo kitu mtuite, tutakuja. Pastor, Mungu ambariki sana. Nimemalizia. Amen.
Bwana asifiwe. Okay, tangazo lingine nimebaki ni ya kwamba vijana mbaki, kuna fomu mnafaa kujaza. Ni kweli Beti? Alafu wamama pia mbaki. Wamama mbaki. Alafu nimestuka kuona ni wamama tu wamekuja. Wazee kwa nini wazee hawendagi kubarikiwa? Tusimame juu tukaribishe mchungaji mahali hapa. Na Mungu asaidie wazee, si ndio? Kwa makofi mazuri mchungaji anapokuja mahali hapa.
Asante, Mungu ambariki na watende mema. Kwa sababu ya wakati mnaweza mkaketi. Amen. Mimi sitaki kuongea sana. Kuna mtu ako na bahasha ya tithe? Kunaye mtu ako na bahasha ya tithe without wasting of time? Without wasting of time. Kunaye mtu ako na bahasha ya tithe? Kuja tu, kuja tuombe. Baba na Mungu wetu, kwa jina la Yesu, hii ni toleo ambao Bwana umeagiza ikaweze kufanywa. In the book of Malachi chapter 3 verse 10, umeagiza hii toleo. Na Bwana, hii toleo umeiunganisha na baraka tele. Umesema ya kwamba tukujaribu tuone kana kwamba hautafungua madirisha za mbinguni na kusimimina baraka katika maishani mwetu. Hiki ni kitendo Bwana tunafanya ili Bwana madirisha za mbinguni situfungukie. Bahasha ambazo Bwana tumeshika na mikono yetu ni kifunguo cha kufungua madirisha za mbinguni. Wakati huu Bwana ukubali yale madirisha yafunguke ili Bwana tukaweze kusipata baraka ambazo umetuwekea. Pia Bwana, hii toleo limeunganishwa na ile hali ya kutuondolea viharibifu katika maishani. Tunaelewa ya kwamba kuna viharibifu Devourers in life. Lakini Bwana, tunajua ya kwamba unasema wakati ambapo tutakapokutolea hii toleo utaondoa devourers, viharibifu katika maishani mwetu. Bwana, through this sacrifice we stand to rebuke every devourers in our life in the name of Jesus Christ. Hasina haki ya kukuja katika maishani mwetu, manake sisi we are tithers, sisi ni watoaji wa fungu la kumi in the name of Jesus Christ. Ninapopokea hii tithe, Bwana, ebu sasa iwe thibitisho kwao, manake wewe Mungu sio mtapeli, wewe sio mtapeli. Utafanya vile umeagiza, utafanya vile umeahidi, kwa sababu wewe sio mtapeli. Uinuliwe na utukuke, manake haya yote tumeomba kwa jina la Yesu, tumeomba na tumeamini. Amen. Thank you. Thank you, Jesus. God bless you. God bless you. Uradhimo, ubarikiwe sana, upate baraka, upate baraka tele, baraka tele in Jesus mighty name. Mimi sitaongea, lakini ujihisi ya kwamba nimekukaribisha katika ibada hii, na wenyeji hakuna kutoka. Mkubali ibada iishe, itakuwa ni aibu kubwa sana wenyeji mkitoka vile ambao ni mazoea, alafu tena mtuachie viti na tuko na wageni, itakuwa ni picha mbaya sana, haitanipendeza though imekuwa mazoea. Ningeomba wewe mwenyeji ukae hapo mpaka tumalize. Bwana asifiwe. Na nichukue nafasi hii nikaribisha wageni wote kijumla. Kama wewe ni mgeni umetutembelea siku ya leo, ujihisi ya kwamba nimekukaribisha na ujihisi ya kwamba wewe ni mgeni wetu na tunakupenda. Na ni vizuri bado ujue ya kwamba kuko na kikombe yako ya chai after ibada, ukubali kubaki ukunywe kile kikombe ya chai mkiwe na mke wangu pale nyuma, na Mungu atakubariki. Wageni wetu ambao wamemleta Mama Jennifer, huanga saa zingine ninatazama the fellowship ambayo iko pale Mukiriti. Saa zingine ninajiuliza kama ninaweza tu pata a chance niwe wenu, kwa sababu niliona wakati wa Karo vile mlijitokeza pale, nikaona the good fellowship, the strong fellowship ambayo mko naye, na nikaona upendo ambayo mko naye mpaka nikawatamani. Maybe one day Mama Jennifer wakiwa na kitu tanialika pale, hata kama ni neno nitawapatia, kwa sababu ninawapenda sana. Ile ushirika mdumu hivyo, mpendane hivyo, bila kuangalia sura, bila kuangalia kimo, mkae kama mnapendana hivyo. Yule ambaye ni jirani yako, huyo ndio dada yako, huyo ndio ndugu yako. Kwa hivyo ukianguka, kabla ndugu yako atoke huko bali, huyo jirani ndiye atakuwa tayari amekuchukua, kama vile tulichukua Mama Jennifer. Hata saa zingine hata dada zake na ndugu zake wenye wamezaliwa pamoja walikuwa wanakuta tayari mumefanya kitabu wafike, si ndio? Si unaona ujirani ni mzuri, kukaa vizuri na jirani. So asante, tupigie wageni wa Mama Jennifer makofi mazuri in Jesus mighty name. Niko na matangazo mawili nitatangaza after mhubiri akihubiri, sitayaongea saa hii kwa sababu ya time. Leo tunaletewa neno na Felista ambayo ni mwinjilisti wetu. Ni nani anapenda Felista? Haya, haya. Ni nani huanga anabarikiwa na Felista? Ni nani anataka tumkaribishe vizuri akiwa mhubiri wetu wa leo? Ni nani atambebea vitabu? Sasa ni nani atambebea vitabu mwinjilisti mwenzake ambao ni Ochieng? Haya, amen. Amen. Asante, thank you very much. Ochieng, after na kanisa mzima isimame tukaribishe neno la Mungu, mjumbe na neno la Mungu. Tunasemanga welcoming the messenger and the message in a style. So kabla ukuje, sitaki ukuje na bio. Kunasemanga huu wimbo nasemanga neno, nasemanga neno litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama, neno
Sema neno, neno litasima. Sema neno, neno litasima ya ulimwengu. Oh, yatapita, lakini neno sema hili neno la Yesu. Sema neno, Maisha yangu. Sema, sema neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama.
Baba Mungu, kwa jina la Yesu, mtumishi wako tayari amekanyanga juu ya madhabahu haya. Nikiwa kuhani katika madhabahu haya, nataka nimpe na nimruhusu ahudumu. Bwana, nimemwombea neema. Neema ya kuleta neno, neema ya kuzungumza neno akiwa chini ya Roho Mtakatifu. Anene maudhia yako Bwana, anene mapenzi yako Bwana kwa watu wako, kwa maana wewe ni Mungu. Uinuliwe na utukuke, manake yote twaomba kwa jina la Yesu tumeomba na tumeamini.
Amen.
Basi karibisha mtumishi wa Mungu kwa makofi mazuri. In Jesus mighty name, in Jesus mighty name. God bless you, God bless you, God bless you. Amen. God bless you.
Bwana Yesu asifiwe. Mnaweza mkaketi. Ni kwa sababu ya wageni. Naitwa Ferista na mimi ni mwinjilisti. Bwana asifiwe. Na ni mimi ninawaletea neno siku ya leo, na nataka kuahidi ya kwamba sitawaweka, nitaenda kwa mbio sana. Bwana asifiwe. Naona masaa yetu imeenda, lakini najua Mungu atanipatia neema kuleta ujumbe kulingana na mapenzi yake. Praise God. Nimesimama hapa nikiwa nimeokoka, nampenda Yesu, ameniokoa, amenilinda na pia amenihifadhi. Bwana asifiwe. Niliokoka nikiwa bado a young lady, a young mother, na amekuwa mwaminifu kwangu, amekuwa akinipigania, amekuwa akinitenda mambo mazuri. Bwana asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo mimi ni dhihirisho kamili ya kwamba Yesu anaokoa na pia anadumisha. Bwana asifiwe. Nimeshangaa sana wakati wa Bible study mpaka nilikuwa naogopa Roho wa Mungu. Ni kwa sababu neno ambao Mungu amenipea limeongelelewa yote kwa Bible study. Praise God. Na sina kitu kingine ya kuongea, nitaongea tu vile nilikuwa nimepanga. Ni kwa sababu ukisikia Roho Mtakatifu anaongea, ni kweli kuna shida katika kanisa. Bwana asifiwe. Geukia mwenza jirani yako, msalimie, mwambie leo ni mwinjilisti analeta neno. Lakini mwinjilisti leo hana mambo mingi, nitaleta neno kwa upole. Bwana asifiwe. Na mwinjilisti ni mtu ambaye anaongozagwa na Roho Mtakatifu. Wainjilisti huwa hawahubiri mambo yao, wanasikiliza. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nilisikiliza Mungu na akanipatia neno. Bwana asifiwe. Nimekuwa na mgonjwa, mamangu amekuwa mgonjwa. Most of my members wanajua hivyo. Na nimekuwa nikiingia hospitali hii, ninatoka hii naingia hii. Na kitu moja nimekuja kuelewa kuhusu ugonjwa ni kwamba kila ugonjwa ikiingia kwa mwili inadhuru mwili. Bwana asifiwe. Hakuna ugonjwa unaweza sema ati mimi nimegojeka malaria, huyu amegojeka typhoid ako afadhali. Siku ya leo nataka uelewe ya kwamba kila ugonjwa ikiingia kwa mwili inadhuru mwili, inahangaisha mwili, inadhoofisha mwili. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu ugonjwa ni adui wa mwili. Praise God. Na nimekuwa nikiona watu wagonjwa, wengine wamegojeka TB, wengine ni H. pylori. Actually hadi nikashindwa, ai, kwani H. pylori ni ugonjwa hatari? Inaenda two stages. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ugonjwa yote ikiingia kwa mwanadamu ama kwa mwili inadhuru mwili. Praise God. Na siku ya leo nataka kuongea kuhusu magonjwa 5 ambayo inadhuru roho. Bwana asifiwe. Magonjwa ambayo inaitwa spiritual illness. Praise God. Kila ugonjwa ya kiroho inapoingia katika kiroho inadhuru roho. Bwana asifiwe.
Na magonjwa ndio inazuilia kanisa kuwa na ushuhuda. Kwa mfano, kanisa inafaa kuwa na ushuhuda kila siku kama tutakuwa healthy Christian. Bwana asifiwe. Lakini kitu ile inazuilia wa Kristo ni kwa sababu Wakristo wamegojeka kiroho na wanaishi na magonjwa ndani ya kiroho, na kwa sababu ya hiyo wanakuwa they are not healthy Christian. Bwana asifiwe. Ugonjwa ya kwanza, na hii ugonjwa ni ugonjwa hatari sana katika Mkristo. Hii ugonjwa ikikushika itakumaliza. Bwana asifiwe. Na Roho Mtakatifu ameiongelea sana, na siku ya leo naamini Mungu atanipea neema ya kuiongea na njia ya tofauti. Ugonjwa hii inaitwa kiburi. Bwana asifiwe. Kiburi ni ugonjwa ambao inashikanga Wakristo wengi ikiwa na target ya kuwamaliza. Praise be to God. Na hii kiburi inapenda watu kadhaa. Inapenda watu ambao wako na anointing ya Mungu. Nimeona watu wako na anointing wakiingiwa na hii ugonjwa ya kiburi. Bwana asifiwe. Geukia mwenzako muulize, uko na kiburi? Mwambie basi kama uko na kiburi jua wewe ni mgonjwa. Praise the name of the Lord. Muulize, unasikia ka kiburi? Wewe ni mgonjwa. Bwana asifiwe. Kiburi ni ugonjwa hatari sana katika kiroho. Mkristo akiingiwa na kiburi, huyo ni Mkristo ambaye ni mgonjwa na is serious sick. Bwana asifiwe. Na kiburi ni nini? Unajua tunaweza kuwa hata hatuelewi kiburi. Kiburi ni ile hali ya kujiona kama wewe ni bora kuliko wengine. Bwana asifiwe. Kiburi ni ile hali ya kujiona wewe unafanya vizuri na uwezo wako. Praise the name of the Lord. Kama sisi ambao tunafanya kazi ya kuhubiri kule nje, tunaendanga kwa mission. Unapata katika hiyo mission, kuna wakati tumeenda mission tukahubiri, kila mtu nikimhubiria anaokoka. Bwana asifiwe. Nikapata kwa grupu yangu watu wengi wameokoka, lakini kwa zile group hakuna mtu ameokoka. Alafu na mimi niseme ni kwa sababu ni mimi. Bwana asifiwe. Hiyo sasa ndio kiburi. Bwana asifiwe. Kiburi pia ni kukosa kuona neema ya Mungu ambayo inafanya kazi katika maisha yako, na unaondoa ile neema, unajiona ni wewe. Bwana asifiwe. Hiyo ndio kiburi. Na pia kiburi inafanyanga mtu ajione kama ni yeye Mungu. Bwana asifiwe. Haujawahi ona mtu wa kiburi anasemanga hiyo meeting nikikosa kuenda, hiyo meeting haitafanyika? Ni kwa sababu yeye anajiona ndiye Mungu wa hiyo meeting. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kiburi ni ugonjwa hatari sana, na kiburi itazuilia watu wengi. Bwana asifiwe. Siku ya leo katika Bible study tumekemewa sana kuhusu kiburi, na hata mimi ninawaambia kiburi ni ugonjwa, tuikatae. Bwana asifiwe. Na kiburi iko na madhara. Madhara ya kwanza ambayo inafanyika kwa Mkristo wa kiburi ni distraction. Bwana asifiwe. Distraction, wakati umeingiwa na kiburi, hata si tukiwa shule tulikuwa tunaambiwa pride come before fall. Unaelekea kwa shimo. Ukiona umeingiwa na hii ugonjwa wa kiburi, nitakuelezea vile utafanya. Bwana asifiwe. Na pia ukishikwa na kiburi unakuwa God opposition. Wakati Mungu anasema hivi, wewe unasemanga hivi, ni kwa sababu ni wewe. Bwana asifiwe. Na pia kiburi is a root of sin. Bwana asifiwe. Ukigojeka hii ugonjwa ya kiburi, utaingia kwa dhambi haraka, na hiyo ni mzizi wa dhambi. Na unaweza fanya kitu yoyote, ni kwa sababu ni wewe na ni wewe unaishi na ni wewe na hautegemei Mungu ama anything. Bwana asifiwe. Na pia kiburi ni ukigojeka hii ugonjwa ya kiburi, Unaelekea kuangamia. Bwana asifiwe. Siku ya leo ninapoongelea kuhusu magonjwa ya kiroho, nataka tujue kitu moja. Tunapoenda hospitali tunapeagwa dawa. Unaambiwa hii dawa ukunywe 1 times 2, 1 times 4, na unaenda unakunywa zile dawa na unapona. Bwana asifiwe. Na hata mimi siku ya leo nataka niwaelezee magonjwa haya na niwapee dawa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama uko hapo na uko na kiburi, utulie tu, nitakupea dawa. Bwana asifiwe. Na hii dawa nikikupea, uende ukunywe na uaminifu na utapona kiburi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo pia kiburi inakuoneshanga, unajua ni ile ugonjwa. Kwa mfano unaweza gojeka ugonjwa ya akili, inakuoneshaga kuna jua na labda kunanyesha. Bwana asifiwe. Ukigojeka kiburi inakuoneshanga ya kwamba watu wote, all people are interested with you, which is not. Bwana asifiwe. Ushawahi ona msichana ako na kiburi, anaweza toka kona 1 mpaka kona 3 akifikiria kila mtu ako interested na yeye, anaenda kiburi. Bwana asifiwe. Kiburi inakudanganyanga ati everyone is interested with you. Bwana asifiwe. Geukia mwenzako mwambie hii ugonjwa ya kiburi ni hatari. Unaweza sema ai, Felista hasomi Biblia. Nataka tuone mtu mmoja kwa Biblia alishikwa na hii kiburi. The book of Esther 6 verse 6. Kevin, utatusomea tafadhali. Kiburi pia inakufanyanga ujigambe, useme he, nakwambia isipokuwa ni mimi, hao sijui hata wangekula nini. Kiburi. Bwana sifiwe. Esther, the book of Esther 6 verse 6. The book of Esther. Kama umefika kwa Biblia unaweza nisomea.
Okay. I will read the book of Esther, chapter number 6, verse number 6. The Bible says, when Haman entered, the king asked him, what should be done for the man the king delights to honor? Now Haman thought to himself, who is there that the king will rather honor than me?
Tuendelee. 7.
So he answered the king, for the man the king delights to honor,
Tuendelee. 8.
have them bring a royal robe the king has worn, and a horse the king has ridden, one with a royal crest placed on its head.
Tuendelee.
Then let the robe and the horse be entrusted to one of the king's most noble princes. Let them robe the man the king delights to honor, and let him on the horse through the city streets, proclaiming before him, this is what is done for the man the king delights to honor.
Bwana asifiwe. Hii historia najua wengi wenyu ni wasomi wa Biblia, mnaijua. Biblia inasema Haman, kulikuwa na mtu alikuwa anaitwa Mordekai na mwingine alikuwa anaitwa Haman. Na mfalme alikuwa anataka kuhona Mordekai, Bwana asifiwe. Lakini anauliza Haman, na ni kwa sababu Haman alikuwa anajua ni yeye tu is always the best. Bwana asifiwe. Kiburi ilikuwa inamwambia ni nani mwingine anaweza heshimiwa na Mungu, na mfalme kama sio wewe. Bwana asifiwe. Ukiendelea Na hapo kwa Biblia inasema hadi alianza kujigambia wengine akisema venye mfalme anataka kumheshimisha. Bwana asifiwe. Lakini haikuwa ni yeye. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kiburi inakufanya spiritually ujidanganye uko sawa, lakini hauko sawa. Bwana asifiwe. Tunaendanga masomo huko kwa Makongeni, na bishop alitupatia story. Akatuambia kulikuwa na another bishop rafiki yake, na alikuwa ametembea vizuri na Mungu, alafu akashikwa na kiburi. Bwana asifiwe. Wakati alishikwa na kiburi, aliisha hivyo, baka kanisa, baka nini, mambo yake yote ikaharibika. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mkristo aliye na kiburi ni hatari sana. Ukiona Mkristo akiwa na kiburi, tafadhali muombe. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu hiyo ni ugonjwa hatari sana ya kiroho. Bwana asifiwe. Lakini msijali, niko na dawa. Bwana asifiwe. Kuna dawa ya kiburi. Uende ukunywe na uaminifu, na hiyo kiburi itaisha. Bwana asifiwe. Dawa ya kiburi hakuna, ni humility, kunyenyekea. Bwana asifiwe. And focusing on others. Hiyo ndio dawa ya kwanza. Ukijisikia uko na kiburi, focus on other and be humble. Bwana asifiwe. A very good example of our chair lady, na Mungu ambariki. Sisi tunakuja huku kesha, chair lady anatuoshea vyombo huko, anatupea chai. Hawezi kunywa chai. Felista, umepata chai? Shika hii yangu. Bwana asifiwe. Humility. Bwana asifiwe. Focus on others. Bwana asifiwe. Mtu akikuuliza kwa nini umempea yako, na diru na kiburi. Bwana asifiwe. Hiyo ndio dawa ya kiburi. Mtu akikuuliza kwa nini umesimama umepeana kiti yako, mwambie I'm dealing with this disease of pride. Bwana asifiwe. Focus on others. Bwana asifiwe. Wacha kufocus on yourself. Hiyo ndio dawa ya kiburi. Bwana asifiwe. Hiyo unafanya kila siku. Ya jioni ndio hii. Confess your pride to God. Praise God. Second Chronicle 7:14. Confess. Ende mbele za Mungu mwambie, mimi Mungu nasikia kiburi inanisukuma, niondolee. Bwana asifiwe. Hiyo unakunywa jioni ni dose. Bwana asifiwe. Ya saa 7 na asubuhi ukiamka na kila wakati, msisahau saa hii ni dawa. Bwana asifiwe. Acknowledge that all you have is a gift from God. Waibaji wetu, Bwana asifiwe. Kevin, unaona hivyo unatuibishaga huku baka tunaaguka. Acknowledge it is not you, it is God. Bwana asifiwe. Lakini usiende ukisema nimegwĩtĩkio mũthĩ ngũinithia Mwathani arogocwo. Acknowledge that everything that you have, it is from God. Bwana asifiwe. Hata ukiona kazi yako, nyinyi mumetutembelea, Mungu awabariki. Mkiwa pale mkireti, mkiona kazi zenyu zinaenda vizuri na hakuna mahali mumeendea nguvu, ambie Mungu, mimi sitajigamba, hata si kufungua mapema. It's God. Bwana asifiwe. Hiyo ndio dawa ya kiburi. Na ukitaka kiburi isikuingie, ukitaka hii ugonjwa ya kiburi isikuingie, be humble. Bwana asifiwe. Acknowledge the grace of God in your life. Bwana asifiwe. Tumekuwa tukifanya vizuri, tunaingiwa na kiburi, tunaisha. Bwana asifiwe. Natangaza mountain mover. Hakuna hata mmoja ataangamizwa na hii ugonjwa kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo dawa ya kiburi ni hiyo. Tusome Second Chronicles 7.
Second Chronicle chapter number 7, verse number 14. The Bible says, "If my people who are called by my name will humble themselves and pray and seek my face, I will turn from their wicked way and turn from their wicked ways. Then I will hear from heaven, and I will forgive their sin, and I will heal their land.
Bwana asifiwe. Kitu ya kushangaza, hii maandiko ilisomwa kwa Bible study. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kiburi, kitu ya kwanza tuelewe ni dhambi. Kiburi pia tuelewe ni ugonjwa. Na kiburi tuelewe ni ugonjwa hatari ya kumaliza Mkristo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukisikia uko na hii kiburi, kimbia mbio kwa Mungu na uombe na uconfess kwake na atakuhurumia. Bwana asifiwe. James 4:6.
James chapter number 4, verse number 6, the Bible says, "But he gives us more grace. That is why Scripture says, God opposes the proud, but shows favor to the humble."
Bwana asifiwe. Wacha nikwambie, ukijiona unajiinua sana, jua uko karibu kuzimwa. Bwana asifiwe. Lakini ukinyenyekea, jua saa hiyo ndio unainuka. Bwana asifiwe. A good example of Miriam. Miriam ni mtu ambaye nimeishi na yeye, very humble woman of God. Na saa hii Mungu anaendelea kumuinua. Bwana asifiwe. Wakati unanyenyekea kwa Mungu, anakuinuanga. Bwana asifiwe. Ukiona mambo yako ikienda vizuri, ukiona umepata pesa, saidia watu wale wengine. Kuwa humble, saa hiyo ndio unaendelea kuinuka. Jina la Bwana lipewe sifa. Nataka kuenda mbio na nataka kuongea kuhusu magonjwa tano, na ugonjwa mwingine, hii ni kama kansa ya kiroho, imeua watu wengi sana wa Mungu, inaitwa bitterness. Bwana asifiwe. Bitterness ni ile hali ya kukasirika kwa muda mrefu, inatoka kwa hasira inaingia katika uchungu wa moyo. Bwana asifiwe. Na kama mimi kuna kitu ingenimaliza ni hii, Bwana asifiwe, lakini nikaishughulikia. Praise the name of the Lord. So bitterness ni ugonjwa ya roho, na inakuja kukausha roho, inakuja kumaliza Mkristo, inakuacha umeingia jehanamu. Bwana asifiwe. Na nimesema bitterness ni kukasirika. Kukasirika tuliambiwa kwa Bible study, Mungu ameturuhusu tukasirike. Lakini si uishi kukasirika. Nasema mimi kutoka huyo mama alinikosea, nasikiaga uchungu. Na saa hiyo alikukosea 1994. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo Roho Mtakatifu akikuja kukutembelea, anapata moyo wako umejaa uchungu. Praise God. Na saa hiyo you cannot able to experience the grace of God ukiwa na hiyo uchungu ya moyo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo bitterness inaletwa na mambo kadhaa. Kitu ya kwanza inaleta bitterness ni ile hali ya being treated unfairly. Unapata mtu anakufanyia kikitu mpaka unasikia kujinyonga. Unashindwa, kai, ananifanyia hivyo. Unasikia uchungu imekuwaka na inakaa na ina rest kwa moyo wako. Inaitwa bitterness. Bwana asifiwe. Pia bitterness inapatanga mahali pa kukaa ni kwa sababu ya kuwa na moyo wa kutosamehea. Bwana asifiwe. Bitterness pia inatukumbushaga mambo mabaya. Ukikaa na mtu wa bitterness, unasikia labda wazee wamesimama wanasema tunaenda kuona ndugu Kahiga. Mtu wa bitterness anasema mumesahau na huyo mtu venye alitufanyia last week. Mumesahau na huyo mtu. Bwana asifiwe. Kwa sababu moyo wake imejaa bitterness. Bwana asifiwe. Na pia hii bitterness mjue ni hatari, inaweza spread from one person to another. Bwana asifiwe. Ukitembea na mtu ako na bitterness atakuambukiza. Bwana asifiwe. So kitu ya kwanza tunafaa tuelewe, you cannot experience the grace of God with this disease of bitterness. A good example, Cain anaona Abel dhabihu yake inakubalika. Cain kitu ya kwanza anakasirika.
Kitu ya pili, anaingiwa na bitterness na ana act. Bwana asifiwe. Watu wengi wametoka katika wokovu ni kwa sababu ya bitterness. Bwana asifiwe. Unasema kama Felista anaweza nifanya hivyo na ameokoka, mimi hata hiyo wokovu sitaki. Ni ile uchungu inakuingia, unashindwa mpaka ni kuomba, unashindwa mpaka na grace ya Mungu kwa maisha yako. Bwana asifiwe. Geukia mwenzako mwambie bitterness ni ugonjwa. Bwana asifiwe. Kuna a story ya mtu anaitwa Ruth. Ruth anaenda anaambia watu, niteni Mara kwa sababu mimi niko na uchungu, ni mambo ambayo nimepitia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, siku ya leo wacha niwaambie bitterness ni ugonjwa hatari na tuikatae, lakini bado nitawapea dawa. Bwana asifiwe. Kitu ya kwanza naweza taka muelewe, wakati watu wanatukosea na wanatufanyia mambo ya kutuweka uchungu mpaka tunasikia hatuwezi taka kuwasamehe, nataka uelewe kitu moja, huwa hatusamehe watu kwa sababu ni wazuri. We forgive people because of our own benefit. Bwana asifiwe. Na pia we forgive people because we don't belong to this kingdom. Bwana asifiwe. We forgive people na let it go because of Christ. Bwana asifiwe. Na tusome in the book of Mark 11:22. Tuone ukiwa na bitterness kweli Mungu atakusikia. Bwana asifiwe. Ati nindathi kuhoya ma, lakini ile uchungu niko nayo. Bwana asifiwe. Mark, naenda bio bio.
Mark chapter number 11 from verse number 22. The Bible says, "Have faith in God." Jesus answered, "Truly, I tell you, if anyone says to this mountain, 'Go,'
Mark 11:25.
Mark 25, 20, verse 25. "And when you stand praying, if you hold anything against anyone, forgive them, so that your Father in heaven may forgive you your sins."
Bwana asifiwe. Ukienda kuomba ukiwa umejaa uchungu, sasa unaomba nani? Bwana asifiwe. Si kwanza uachane na hiyo bitterness, ndio ukienda mbele za Mungu akusikie. Bwana asifiwe. Kitu ingine, si watu unaweza jiuliza, si mimi ninakoseanga, kwa nini shida nikibebanisha mizigo ya kuniletea magonjwa? Bwana asifiwe. Kwa hivyo ndio Mungu asikie maombi yetu, tunastahili tujue sisi kama Wakristo tuwe na mioyo ya kusamehe. Bwana asifiwe. Tofauti ya Mkristo na mtu hajaokoka ni gani? Kama wewe hautaokoka, hautasamehe, utaishi na madhret. Sasa mimi kitu nilikufanyia na hata nilisahau, uchungu bado inakukura. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ndiposa Mungu asikie maombi yetu, tuachilie. Bwana asifiwe, tuwasamehe. Bwana asifiwe. Ndiposa hata maombi yetu isikike. Nataka niwapatie fruit of bitterness kama tatu hivyo. Mtu ako na bitterness unaweza mjua na kitu moja, anakuanga unkindness. Ananga ile kindness. Na unaweza pata mama ako na uchungu venye anaongelesha watoto wake, mpaka watoto wanakuwa wakiwa na uchungu, hiyo familia inasambaratika. Unalea watoto wako na bitterness, wewe uko na bitterness, familia iko na bitterness. Ukiingia familia iko na bitterness, utajulia tu pale kwa mlango. Juu uko makelele, mtu ako na si. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hiyo ni fruit ya kwanza. Fruit ya pili ni loss of joy and patience. Unakosa furaha kabisa kwa sababu moyo imejaa uchungu. Unatoa wapi furaha? Mpaka uso inakaa hivi, ni bitterness. Bwana asifiwe. Na watu wa bitterness bado wanakuanga na gossip sana. Unaweza pata mtu amesimama 5 hours ni kugossip mtu, ni venye ako na uchungu na huyo mtu. Bwana asifiwe. Unajua hata mtu unaweza kopesha mtu pesa akatae kukulipa.
Si unamwambia nimekupea hizo pesa. Bwana asifiwe. Hiyo kitu ikuondoke. Bwana asifiwe. Mtu wa bitterness bado inakusukumanga, unajifanya unajipata ukiwa umejidefile ama umejipaka uchafu. Lakini hata si kupenda, ni kugojeka. Already uko mgonjwa spiritually. So unajipata umeingia kwa uchafu. Bwana asifiwe. Bitterness imemaliza watu wengi. Bitterness inakausha nguvu za Mungu kwa watu wa Mungu. Bitterness inatuzuilia. Kwa hivyo this afternoon wacheni niwapee dawa. Bwana asifiwe. Geukia mwenzako mwambie kuna dawa. Kitu ya kwanza, kudeal na bitterness, first of all, forgive yourself. Forgive yourself. Unajua bitterness wakati mwingine inatushikanga mpaka ni kwa sababu ya zile decision to make. Unasema aki kama si mimi nilijiletea hii maneno, unaishi na uchungu. So kitu ya kwanza, forgive yourself. And kitu ya pili, forgive others as Jesus forgive you. Ninawapea dawa, ni dawa ya bitterness. Dosi hiyo ingine unakunywa saa 7. Inasema turn to God for strength and release the pain to God. Kuja hapa kwa madhabahu, lilia Mungu, jiachilie, elezea Mungu hiyo uchungu, na wewe uendelee na maisha. Bwana asifiwe. Kitu ingine inaweza kukusaidia kudeal na bitterness is to seek for peace. Bwana asifiwe. Unaweza tafuta amani mahali. Tuseme hata ni mimi nimekukosea na utakuwa unaniona kila siku, si unipeleke kwa pasta na moyo mzuri na hiyo kitu ikutoke. Bwana asifiwe. Kitu ingine itakusaidia ama dose ama dawa ambayo utatumia ndiposa upone hii ugonjwa ni kwamba ask God for a clean heart. Ambia Mungu niumbie moyo mpya, kama vile Daudi alikuwa anaambia Mungu katika maandiko. Daudi alikuwa anajua siri, anajua moyo wake iko na uchungu. Hata wewe ukisikia moyo iko na uchungu, ambia Mungu, God give me a clean heart. Bwana asifiwe. Ambia Mungu, renew my strength. Kitu ingine, na hii inasaidia sana na ni dosi mzuri, ukijua hii bitterness imekushika, confess. Bwana asifiwe. Confess your bitterness. You can confess to pastor, you can confess to anyone, na hiyo kitu ikuondokee, ndiposa uweze kutembea na Mungu atawabariki. Bwana asifiwe. Naenda mbio mbio, naingia katika hiyo ugonjwa ingine, another serious illness, spiritual illness, inaitwa kukwazwa. Watu wengi nimewafuatafuata washirika wetu, mtu anakuambia alikwazwa, na saa hiyo umekwazwa na baraka zako zilikuwa hapa, unajipata umekosa kutimiza kusudi la Mungu. Bwana asifiwe. Geukia mwenzako mwambie kukwazwa ni ugonjwa wa kiroho. Nataka tu niongee kitu kidogo sana kuhusu kukwazwa. Wakristo, wacha nimwambie kukwazwa ni nini. Kukwazwa inakuanga mtego wa shetani. Shetani akitaka kukuwekea mtego, atafanya mimi na Mama Maxi ati anikwaze na nione ni kitu kubwa. Ni mtego. Bwana asifiwe. Kuanzia leo ujue kukwazwa ni mtego. Mtu asiwahi kukwaza. Ukiona mtu amekukwaza, si ndio amekukwaza, unaruka, unaendelea. Bwana asifiwe. Kwa sababu kukwazwa inakuanga a trap of the devil. Shetani akiona unaenda vizuri, ataleta kikitu kikikwaze. Useme, mi hata hiyo kwaya sitarudi kuiba. Unasikia venye Mama Jennifer alituongeresha, umekwazwa. Bwana asifiwe. Mungu alikuwa akubarikie hapo, akuinue hapo, lakini shetani analeta mtego. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kukwazwa ni mtego. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo tukatae hii ugonjwa ya kukwazwa. Na Hii mtego inaletangwa na shetani ili akutoe katika uwepo wa Mungu. Mtego wa kukwazwa inaletangwa na shetani ndiposa uchelewe kwenye unaenda. Bwana sifiwe. Unaenda Thika, unapata pale kuna mtego. Sasa unaenda njia refu, na si ungeruka hiyo mtego uendelee. Bwana sifiwe. Kwa hivyo mtu mzuri kwa Biblia tunaona aliweza kupita hiyo mitego yote. Unajua hata unaweza kwazwa na Mungu. Nasema nili fast 21 days. Na niĩ gũtirĩ ũndũ Ngai anjarĩirie. Mimi hata nikashindwa kufast sasa. Unaona unaweza kwazwa na Mungu. Lakini wapendwa, acheni niwaambie, Mungu wetu ni mwaminifu na Mungu wetu amejaa na uwezo. Wakati wote tutaona mtego wa kukwazwa, tujue hii ni shetani na turuke. Bwana sifiwe. Biblia inasema ya kwamba Job aliteseka na akaletewa mitego mingi akane Mungu, lakini yote aliiruka hivyo. Bwana sifiwe. Another a good example ni Daniel. Bwana sifiwe. Daniel alikuwa mtu anapenda Mungu sana, lakini hata hivyo analetewa mtego, lakini hajatoka kwa Mungu. Si angesema Ngai aretĩkĩra nginya rĩu nĩ marorete kũnjikia irima-inĩ ndio. Bwana sifiwe. Lakini Daniel alipita mitego yote na akaweza kuletea Mungu utukufu. Bwana sifiwe. Kwa hivyo kukwazwa inakujaga diposa ukose kuletea Mungu utukufu. Kama nyinyi wa ushers mkifanya kazi, mjue mnafanyia Mungu ndiposa alete utukufu katika maisha yenu. Kwa nini unakubali mwenzako akukwaze na unakosa kukuja kanisani? Bwana sifiwe. Utatoa wapi nguvu wakati umeruhusu hii mtego ya kukwazwa ikukalie? Bwana sifiwe. Lakini usijali, kuna dawa. Bwana sifiwe. Dawa ya kukwazwa ni kukataa kukwazwa. Just pray. Ambia Mungu, nimekataa kukwazwa, nimekataa kuwekewa mipaka, nimekataa vizuizi, lazima nitapenya nifanyike kusudi ya Mungu. Bwana sifiwe. Wengine wetu mkituona huku kama ni kukwazwa, tungekuwa tumekwazwa kitabu, lakini tunaruka mitego. Bwana sifiwe. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo kukwazwa haijatokana kwa Mungu. 2 Timothy 2:26.
2 Timothy chapter number 2, verse number 26. The Bible says, and that they will come to their senses and escape from the trap of the devil, who has taken them captive to do his will.
Bwana sifiwe. Kwa hivyo kukwazwa, unaelewa, unakuja to your senses. Unajiuliza. Sasa we unaweza sema ulikwazwa na pastor. Mlisikia venye pastor, mimi nilikwazwa. Bwana asifiwe. Come to your senses. Bwana asifiwe. Jua mahali unatoa nguvu. Jua mahali where you belong na uruke trap za shetani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama wewe ni Mkristo na umegojeka hii ugonjwa ya kukwazwa kwazwa kila siku, ati siku kuja ushirika nilikwazwa na chairlady. Bwana asifiwe. Ruka hizo mitego za shetani. Jua ni mitego na uziruke na usonge mbele. Bwana asifiwe. Naenda bio bio, naingia to the third one, ugonjwa ingine ya kiroho, na hii imefinyilia watu wengi. Na kama uko na hii ugonjwa, mi hata sijui nitakufanya nini. Juu utaishi kwa nyumba ya Mungu na utaishi na utaishi na maisha yako haitawahi badilika. Hii ugonjwa inaitwa doubt. Bwana asifiwe. Gaikia mwenzako muulize, unakuwa na doubt na Mungu? Mwambie wewe basi ni mgonjwa. Bwana asifiwe. Doubt ni ile hali ya kuwa na waving heart. Uko huku Unaamini Mungu, huamini sana. Bwana asifiwe. Ni ile hali ya kuwa na lack of completely trusting in God. And I want to tell you, kama umegonjeka hii ugonjwa, you will receive just nothing in the kingdom of God. Hebu imagine unakuja kanisa kila siku na uko na doubt na Mungu. Bwana asifiwe. Na kitu ingine, mtu ako na hii ugonjwa tunamjuanga saa zingine wakati anapitia mambo magumu. Akipata kakitu kagumu, ndio huyo amepata basi, ameenda Uganda kutafuta Mungu wa huko. Bwana asifiwe. A good example ni Mama Jennifer. Hata hatutatumia watu wa Biblia. Mama Jennifer tuko na ushahidi aligonjeka na it was not easy. Lakini watu tulienda kwake nikiwa mmoja, alikuwa amesimama imara katika imani yake na Mungu. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Kama umegonjeka hii ugonjwa ya shaka, nataka kukuambia, lakini nitakupea dawa. Bwana asifiwe. Shaka utaishi miaka na miaka na maisha yako haitawahi badilika. Ikikuja kubadilika, ile ugonjwa inakuja juu sana, nakwambia haiwezekani. Bwana asifiwe. Romans 14:23.
Romans chapter number 14, verse number 23. The Bible says, But whoever has doubt is condemned if they eat, because their eating is not from faith. And everything that does not come from faith, it's sin.
Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Hebu tusome tena James 1:6-8. Kama kitu haijatoka kwa imani ni dhambi. Bwana asifiwe.
James chapter number 1, from verse number 6. The Bible says, But when you ask, you must believe and not doubt, because the one who doubts is like a wave of the sea, blown and tossed by the wind. 7. That person should not expect to receive anything from the Lord.
Bwana asifiwe. Mnasikia watu wa doubt? Hakuna kitu mtapata. Unataka doa, Betty? Kama uko na doubt, utakaa utazeeka ukiwa msichana. Bwana asifiwe. Unataka kazi na unakuja hapa tukuombee na hauamini, utapata. You will just receive. Na kama kuna watu wanasubua kanisa, ni hawa watu wa doubt. Ninatangaza katika jina la Yesu, hii ugonjwa haitaendelea Mountain Mover in Jesus name. Kama kuna ugonjwa inafinyilia kanisa, ni kukuwa na washirika wa doubt. Wanafinyilia kanisa, kanisa haitawahi pata ushuhuda. Nani atapata ushuhuda na ako na doubt na Mungu? Mungu atakuja lini? Na Biblia inasema ya kwamba you will receive just nothing. Bwana asifiwe. Kama umegonjeka hii ugonjwa ya doubt, sikiliza dawa. Bwana asifiwe. Kitu ya kwanza ni kuelewa. Ujue mimi nakuaga na doubt. Bwana asifiwe. Acknowledge and understand the problem. Uko na hiyo shida. Hiyo ndio dawa ya kwanza. Najua unaweza kuwa na doubt na ukose ku acknowledge. Bwana asifiwe. Kama mimi ninajuanga I am a man of, I'm a woman of faith. I don't have that doubt with God. Nikisema ni kuita Mungu ni kwa sababu ya jambo, najuanga Mungu ataniongelesha ama Mungu lazima atadhihirika kwa hiyo jambo. I don't have doubt with God. Bwana asifiwe. Lakini ukijua uko na shaka na Mungu, elewa uko na shida na uelewe uko na mgonjwa. Bwana asifiwe. Unajua mtu akielewa ako na homa anavaaga mask. Na wewe ukijua uko na hii shida ya doubt, hiyo ndio dawa ya kwanza, kuelewa. Bwana asifiwe. Dawa ya pili, cultivate faith by trusting God word. Dawa ingine, kama wewe ni mtu wa doubt, kama unataka kudeal na hii kitu, Kujanga Bible study asubuhi na mapema, hiyo itakusaidia. Ni kwa sababu Biblia inasema faith come by hearing and hearing the word of God. The more you hear the word, the more doubt evaporating. Bwana sifiwe. Kwa hivyo dawa ya kudeal na hii ugonjwa ya doubt ni kusikia neno la Mungu. Kusikia tu, unasikia. Hata kama unasoma Biblia, usisome na kimoyomoyo. Soma na nguvu, masikio isikie. Bwana sifiwe. Usisome na moyo moyo, kwa sababu Biblia inasema kuhusu masikio. Bwana sifiwe. Kwa hivyo kama una deal na hii ugonjwa, ni kusikia. Sikia neno la Mungu kwa wingi. Weka mafundisho, weka kwa nyumba yako, sikiliza neno, kuja nini? Bible study. By the way, Bible study ni dose tosha. Itakumalizia hii ugonjwa ya doubt. Bwana sifiwe. Tunaendelea vizuri, naenda nikimalizia. Niko ugonjwa ya mwisho. Bwana sifiwe. Inaitwa disobedient. Geukia mwenzako muulize, unatoaga tithe? Muulize hivyo. Muulize, unatoaga tithe? Mwambie kama atoagi ni mgonjwa. Bwana sifiwe. Disobedient ni ugonjwa hatari sana. Inakuwekaga mbali na Mungu. Bwana sifiwe. Disobedient ni ile hali ya refusing to follow God command. Bwana sifiwe. Giving tithe and offering, kama hupeanangi hizo, hiyo unaweza jipima na hiyo ujue wewe ni mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine nimekuja kujua na Wakristo wengi ambao wamegojeka hii ugonjwa ya disobedient ni kufika mahali wewe unatakaga uambie Mungu na uelezee Mungu venye Mungu atafanya. Bwana asifiwe. Unaambia Mungu, sasa mimi Mungu nataka hivi na hivi na hivi. Nani aliwaambia ati sisi ni sisi tunaambia Mungu? Mungu ni yeye anatuambianga. Bwana asifiwe. Na a good example, Adam and Eve. Ikisoma Biblia, Adam anaitwa na Mungu. Anamuuliza Adam, kwa nini ulikula ile tunda? Anaambia Mungu, madam, anaambia Mungu, Mungu, huu mwanamke uliniletea ni yeye alinifanya nikule. Lakini ni kwa sababu walikosa kutii. Consequences ziliwafuata ama zikuwafuata? Bwana asifiwe. Ukigojeka hii ugonjwa ya kukosa kutii Mungu, Bwana asifiwe, unaangamia. Bwana asifiwe. Watoto wa wana wa Israeli tumesomewa leo kwa Bible study. Wakati walikataa kutii Mungu, walikaa kwa jangwa, wakakaa, wakakaa, wakachelewa. Mahali wangeenda siku kidogo, wakatumia miaka na miaka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo disobedient ni ugonjwa hatari, inafanyanga Mkristo achelewe, inafanyanga Mkristo akose baraka, inafanyanga Mkristo afinyike. Ni kwa sababu Mungu anakugojea umtii atimize. Bwana asifiwe. The fruit of disobedient. Kitu ya kwanza inayokudhihirisha kwa wazi uko na hii ugonjwa ya kukosa kutii Mungu ni loss of divine favor. Watu wenye hawatii Mungu hawananga kibali. Bwana asifiwe. Unaenda mahali kuuliza ka contract ni kwa sababu hauna ile disobedient, wewe hata utoagi tithe, huwezi pata baraka. Unaambiwa wewe hapana, hakuna, hauna favor. Bwana asifiwe. Kitu ingine inaweza kukudhihirishia kwa wazi uko na hii ugonjwa, inakuleteanga separation from God. Bwana asifiwe. Unakuwa uko mbali na Mungu, ni kwa sababu mtu yule anatii Mungu wanapelekananga. Bwana asifiwe. Na pia inatuletea shame. Praise the name of the Lord. Na pia inatuletea physical hardship. Bwana asifiwe. Mwanarika, wewe uko hapa, usipotii Mungu utapatwa na shame. Bwana asifiwe. Lakini ukikaa vizuri na utii Mungu, Mungu atakuletea utukufu. Na pia kutotii Mungu inatuletea physical hardship. Mambo yako inakuwa magumu.
Lakini ni pale tu. Bwana asifiwe. Ungetii Mungu, ungeenda swa. Bwana asifiwe. Inatuletea loss of peace na pia inatuletea spiritual death and eternal judgment. Bwana asifiwe. John 15:5. John 15 verse 5. Nikumaliza na maliza. John 15 verse 5.
John chapter number 15, verse number 5. The Bible says, I am the vine, you are the branches. If you remain in me and I in you, you will bear the much fruit. Apart from me, you can do nothing.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo hapa Yesu alikuwa anaambia kanisa ya kwamba yeye ni yeye vine. Bwana asifiwe. Na sisi ni matawi. Tukijiunganisha na yeye tutazaa. Bwana asifiwe. Lakini wakati umekosa kutii Mungu, uko wapi? Bwana asifiwe. Utazaa aje? Kwa hivyo ukikosa kutii Mungu, hata yeye anachokanga, anaona uzai, anakutoa, anakurusha nje. Bwana asifiwe. Hawezi tumikia Mungu na Mungu hawezi tembea na wewe ukiwa haumtii. Ataona umekataa kumtii kwa muda mrefu, hauzai, akuchomoe, akutupe. Ambia mwenzako, lakini kuna dawa. Bwana asifiwe. Dawa ya kutii Mungu, dawa ya kutusaidia kutii Mungu. Kitu ya kwanza ni kukuwa na self control. Bwana asifiwe. Self control. Kitu kama unaona inaenda kukurusha kwa kufanya dhambi ama kufanya against the commandment of God, have self control. Bwana asifiwe. Na hii ni kitu unaweza omba Mungu na akupee, ni kwa sababu ni fruit of the Holy Spirit. Hiyo ingine ni cultivate godly qualities. Bwana asifiwe. Tafuta zile qualities za Mungu na urelaye na hizo. Bwana asifiwe. Kitu ingine inaweza kutusaidia kutii Mungu is to live by example. Bwana asifiwe. Live by an example. Unatii Mungu kwa sababu unaishi kama mfano mzuri. Ezekiel 36 verse 26.
Ezekiel chapter number 36, verse number 26. The Bible says, I will give you a new heart and put a new spirit in you. I will remove from you your heart of stone and give you a heart of flesh.
Bwana asifiwe. Hiyo tu ndio utaenda uombe nayo. Hiyo ndio dawa ya kukosa kutii. Ambia Mungu, nibadilishe hii moyo yangu ya rebellious, hii moyo yangu ya kukosa kutii. Niumbie moyo mpya wa kukutii. Na mimi nitafikisha hapo. May God bless you. May God bless Mountain Mover. May God do you good. Thank you very much.
Thank you, Jesus. Bwana asifiwe. Are you blessed? Hebu nione kwa mkono. Haya, asanti. Katika hizo ugonjwa tano uko na kama ngapi? Ati zote? Zote. Sasa mwenye amegojeka maugonjwa tano, huyo anafaa kwenda kwa ward gani? ICU. We spiritual ICU, eh? Na hata akikosa kuponea medical apelekwe referral. Sasa referral ni wapi? Ni Kenyatta. Na ambulance ikisema wiu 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 wiu. Hey, Mungu atusaidie, sivyo? Kwanza kuna kaugonjwa hako nimekasikia nikasema, woi, asikae hapo sana. Haka kaugonjwa kakukwazika.
Hako watu wamegojeka kwa ugonjwa ya kukwazika. Mpaka nimeshindwa. Si Mungu amsaidie asikaekae hapo. Kwa sababu ni wote. Lakini si tumepewa dose. Tumepewa dose. Isipokuwa ni huu ugonjwa wa kukwasika, hii kanisa lingekuwa na zaidi ya watu 800. Wengine walienda kwa ajili ya kukwazika ati kwa sababu ameambiwa enda kiti ya mbele. Ama toka kiti ya mbele rudi ya nyuma kwa sababu kuna mgeni. Hiyo tu ikafanya aende. Na hakuenda kanisa lingine, alienda kukaa nyumbani. Sasa tunashindwa. Hebu niwaulize swali. Ni kwa nini washirika wakikuja kanisani huwaga wanaona kama wana benefit pastor? Mtu anakujaga kanisani ya benefit pastor ama anakujaga kanisani a benefit yeye mwenyewe? Si hata pastor amekuja kutafuta uhai. Si hiyo ni kweli? Kwa hivyo mtu akikaa nyumbani na aseme ya kwamba pastor atanitafuta, nani? Hata mimi nimekuja kutafuta nini? Uhai. Bwana asifiwe. Na let me say this as I conclude, kwa sababu tumehubiriwa na tumesikia. Kukwasika haraka kunaonyeshanaga uchanga wa kiroho. Vile tu unavyokwasika haraka ndivyo unaonyeshana ya kwamba wewe kiroho. Wewe kiroho. Na Biblia inasema aje? Na sitahubiri ya kwamba nyumba ambayo imejengwa juu ya udongo, wakati wa gharika sikija na mafuriko, ile nyumba inafagiagwa. Lakini yenye imejengwa juu ya mawe, mwamba, hata mafuriko yaje, bado nyumba imebaki ikiwa ima. Sasa mtu mwenye amekosika kwa sababu ya kuambiwa atoke kiti ya mbele arudi ya nyuma na akaenda nyumbani kukaa huko, hiyo ni nyumba yenye ilikuwa imejengwa juu ya mwamba ama juu ya udongo? Bwana asifiwe. Na unajua kuna manyumba mingi lakini sio huku, hayakukuja leo, lakini kuna manyumba mingi sana yenye imejengwa juu ya udongo, inakwasika na inasema kanisa sitawahi fika huko. Na ugathi guthomera Ũgĩkũyũ ati rĩu wacoka kuria kuri maũndũ ma ũndũire, ati sasa wewe umerudi kwa mambo ya ũndũire, wanjie gũtwĩra atĩ nyĩmbo cia ũndũire ciainagwo ũkũina wĩ nyika, ithuĩ kũu tũtiraco, sisi huko haturudi kwa mambo ya ũndũire, sisi huko haturudi. Tunajua kanisa na tutaishi kanisani. Bwana asifiwe. Yes, kwa hivyo tupigie mhubiri wetu wa leo makofi mazuri. Amen. Tuseme aje? Mikono yote juu, tuseme afanye nini?
Barikiwe.
Ile wimbo tunasemanga ya kubarikiwa tunaibaga aje? Mikono yote juu. Barikiwe, abarikiwe. Turudie tena, kuna kitu nina observe. Kwa hivyo nikiwaambia turudie, mjue kuna kitu nina observe. Kama haufanyi utafanya peke yako ukwasike. Ukikwasika sasa mimi sina shida, si uko na dose? Si utaenda kukunywa nyumbani? Kwa hivyo kama ufanyi utafanya peke yako na mimi sitajali kama utakwazika. Haya, turudie tena, one to go. Basi ongezea makofi mazuri in Jesus name. Asante kwa Yesu. Thank you. Sasa bila kutupa wakati, ninataka niteremke hapa. Sasa tunaweza toka online tuongee ya nyumbani dakika 5 peke yake, sitazidi hapo, 5 tu peke yake, 5 tu. Thank you. Mtu wetu wa online, mtu wetu wa media, tumpigie makofi mazuri. Tupigie mtu wetu wa keyboard makofi mazuri.